Tegeta peoples, Tegeta mpo? Ndugu zangu wa Tegeta, leo nimeanza ratiba ya mguu kwa mguu kuonana na wananchi wa jiji la Dar es Salaam mtaa kwa mtaa, na ninatembea kama mnavyoniona kuwasalimia wananchi, nikitambua namna mamilioni ya Watanzania walililia uhuru wangu na vijana wangu nilipokuwa gerezani. Kwa hiyo napita kuwasalimia, kuwashukuru namna ambavyo mlisimama kutetea haki yetu na uhuru wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Jambo la pili, kazi yetu ya siasa haijafika mwisho, ndio kwanza imechochewa moto. Tutatembea usiku na mchana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba tunaliamsha taifa hili lijitambue, lijue namna ya kutetea haki na uhuru wa watu wake, namna ya kuibana serikali yetu itambue kwamba maisha ya wananchi yamekuwa magumu. Waache kuongeza tozo, wapunguze tozo, maisha ya wananchi yawe maisha ya nafuu. Huo ni wajibu wetu mkubwa wa kisiasa ambao nawaomba Wanategeta wote, Wanakawe wote, wana Dar es Salaam na Watanzania wote tuungane katika wajibu huo. Lazima tupaze sauti yetu. Hatuwezi kuendelea kuwa taifa la kuoneana, la kudhulumiana, la kunyanyasana na taifa la ubaguzi wa kiitikadi. Asanteni Kawe kwa mapokezi mazuri. Tegeta nitaendelea kuwa na ninyi na kesho nitakuwa kata ya Wazo. Hakuna kulala mpaka kiwe nini. Asanteni sana, naomba tuungane mkono katika kila hatua ili tutetee kesho yetu, tuwe na kesho iliyo bora zaidi. Asanteni sana. Kwa hiyo mwenye mchango wa tumuni kama ipo nitapokea, wa 500 nitapokea, wa 1000 nitapokea, wa milioni nitapokea. Tumesema chama hiki kitajengwa na jasho la wananchi wadogo wadogo ambao ndio wamenyanyasika sana katika nchi hii. Hatutategemea matajiri wenye uwezo mkubwa, tunategemea wale wenye fedha ndogo inayotoka kama sadaka ya ukombozi, basi na ikawe sadaka ya ukombozi. Asanteni sana. Asante sana sister. Asante sana mama. Ubarikiwe sana. Asanteni sana. Basi ndugu zangu nawashukuru. Ngoja mimi niendelee kupiga mguu, nipige lapa mpaka kieleweke. Asanteni.